Mambo vipi, it's me again, I'm Kandy and this is Kandy Graphic Tanzania. Kwa mara ya tatu tunakutana hapa tukiwa tunazungumzia video nyingine kabisa ambayo inahusiana na Microsoft Word, lakini pia leo tukiwa katika kipengele cha paragraph. Leo tutaenda kujifunza jinsi gani ya kupangilia paragraph yetu kwenye karatasi yetu au kwenye document yetu, lakini pia tumejifunza vitu vingi sana ikiwa ni kupaka rangi maneno, lakini pia kutia shade, kutia highlight, lakini pia kufanya sizing, lakini pia font tumejifunza kwenye video zilizopita. So ikiwa kama umemiss video yoyote katika hizo, bonyeza linki hapa, then kaangalie video kuanzia ya kwanza na ya pili, uje ukamilishe na hii ya tatu. Leo tuna paragraph, na kwenye paragraph tutasoma vitu vingi sana. Na moja kati ya vitu ambavyo tutavisoma ni bullets. Tutaenda kujifunza jinsi gani ya kuweka bullets kwenye paragraph, lakini pia tutajifunza vitu vingi kufanya shading, lakini pia kufanya outlines na vitu kama hivyo, kufanya lining. So kuna vitu vingi actually. So twende moja kwa moja kwenye nini? Kwenye somo letu, na imani tutajifunza vitu vipya ambavyo vinahusiana na uandishi wa barua au uandishi wa document. Okay, so kitu cha kwanza tutaenda kuandaa document yetu, tutaenda kuandaa paragraphs kwa sababu ya kuzitumia kwa ajili ya somo letu la leo ambalo linahusiana na paragraph. So tutakuja hapa tutatengeneza sentence mbili tatu, tutasema habari. So tufanye hii ndio paragraph moja, yani hii yote ni paragraph. So nitachokifanya nitabonyeza control C, nitacopy, then nitakuja hapa nitabonyeza enter, nitabonyeza control V, paste ile sentence yangu ambayo nimeicopy. So tufanye hapa mpaka sasa hivi hapa tuna paragraph mbili, tutaongeza na nyingine paragraph ya tatu, nitaruka nafasi, nitabonyeza control V ku paste ile sentence yangu. So nitakuja hapo nitaruka nafasi, itakuwa namna hiyo. Okay. So hapa kwa haraka haraka tuseme kwamba nina paragraph tatu na hizi zinatutosha sisi leo kuzitumia kufundishia au kueleweshana kuhusiana na topic ya leo ambayo ni paragraph. So kitu cha kwanza kinaitwa bullets, ambacho ni hichi hapa unachokiona cha kwanza kinaitwa bullets. Bullets ni nini? Kwa maelezo mafupi, bullets ni zile alama au namba za Kirumi au namba za kawaida zinazokaa mwanzo wa kumaanisha kwamba hii ni ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, au alama zinazoonyesha kwamba kuna pointi 1, 2, 3, 4, 5. So hiyo ndio bullet. So nitaitumiaje bullet? Kwa mfano nitakuja kwenye sentence hizi mbili, nitazi select, then nitakuja kwenye bullet hapa, nitabonyeza hicho kivi, then nitakuta kuna alama na picture na vitu kama hivyo. So kwenye bullet unaweza ukafanya ukatengeneza bullets za aina mbili, ukaweka alama au ukaweka picture. So unafanyaje? Unakuja kwenye alama husika au kwenye picha husika unaiweka, unabonyeza au unapeleka na kasa yako moja kwa moja, automatically inaenda kwenda pale ambapo ulipochagua wewe, na inakaa mwanzo wa sentensi. Ikiwa sentensi yako ni ya Kiingereza au Kiswahili itakaa mkono wa kushoto, na ikiwa sentensi yako ni ya Kiarabu ina maana hiyo bullets yako itakaa mkono wa kulia. So utaiweka namna hiyo, unaweza ukabonyeza hapo ikaenda automatically, au ukagusa tu hapa ikaja, lakini ukigusa bila kubonyeza ina maana ukitoa inafanyaje? Inaondoka. So ili uipate utaibonyeza. Na kuna kuiweka na kuitoa. Je, unafanyaje? Kuitoa unarudi hapa hapa kwenye V, then unakuja kwenye kitu hichi kinaitwa none, na maana na inakataa ile format mpya ambayo wewe ulikuwa umeiweka kwenye sentence yako. So ukibonyeza none automatically inaondoa sentence yako. So hiyo ni bullets, au hicho ni kitu ambacho kinaitwa bullets kwenye Microsoft Word kwenye topic yetu ya paragraph. Lakini pia kuna cha ziada. Cha ziada ni kipi? Cha ziada ni wewe ukitaka kutengeneza bullets mpya au bullet yako mpya unafanyaje? So ukitaka kutengeneza bullet yako mpya, Utakuja hapo kwenye alama ya V, utahakikisha sentence yako iko selected, then utakuja kuna kitu kinaitwa define new bullet, kutengeneza bullet mpya. So ukibonyeza hapo kwenye define new bullet, kuna box mbili zinakuja ambazo ziko active na kuna nyingine ya tatu ambayo haipo active. So cha muhimu zaidi ni hii hapa ya kwanza ambayo inaitwa symbol. Humu kwenye symbol utakutana na alama nyingi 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 ambazo zingine hazipo pale, ambazo wewe unaweza ukazitumia kama bullets. So ukibonyeza hapo automatically itakuleta hapa na utakutana na hizo alama ambazo zipo hapa ambazo wewe unaweza ukazichagua kama bullets mpya ambazo utazitumia pale. Nafikiri kuna alama zingine hapa ni maarufu, lakini pia unaweza ukatumia namba kama bullets ambapo wamekuwekea 0 mpaka 9. So unaweza ukatumia kama bullets. So ukishamaliza kuchagua bullets yoyote ambayo unahitaji, kwa mfano kama hii, ina maana utakuja hapa kuna character code ambaye unaambiwa hiyo code uliochagua au hiyo bullet uliochagua code yake ni 81 na ni decimal, symbol decimal. So ukibonyeza okay, it means kwamba inaenda moja kwa moja kule. So tukibonyeza hapa okay, utaona wanakuletea preview kwamba hiyo alama uliyoiweka kwenye sentence itakuwa iko namna hiyo. Ukibonyeza okay, automatically itaenda ku add kule kwenye ile sentence ambayo wewe umeiselect. So hivyo ndivyo unaweza ukatengeneza bullet mpya ya alama. So kutengeneza bullet mpya ya picha unafanyaje? Nafikiri unaona picha hapo zipo nyingi, kuna hiyo Kentucky, kuna Instagram, kuna Coat of Arms ya Egypt, kuna Premiere Pro, kuna mwavuli, kuna ile nani art. Zimetengenezwaje au tumeziwekaje? Ni hapa hapa kwenye define new bullet, unakuja kwenye picture, then ukibonyeza hapo automatically inakupeleka moja kwa moja kwenye kompyuta yako. Itakuletea hivi muonekano huu wa browse sijui nini na nini kama unatumia internet. Kama hutumii internet itakuwa itakuletea message itakwambia ubonyeze offline, then utabonyeza offline, itakupeleka directly kwenye kompyuta yako. So utabonyeza hiyo browse, then utaingia kwenye kompyuta yako, utaenda kuchagua picture ambayo wewe unahitaji kuitumia kama bullet picture. So kwa mfano, for example, okay, let me go here. For example, tutumie picha gani? Tutumie picha hii hapa. Kwa mfano tunahitaji picha hii hapa, au ngoja tutumie picha hii hapa, ndio tunahitaji tutumie kama bullets. So nitaibonyeza, then nitakuja kwenye insert, nitabonyeza insert, then automatically itaenda ku add kule moja kwa moja. So itakuwa kama bullets, na hapa inanionyesha preview ambavyo itakavyokuwa kwenye nini, kwenye barua yangu au kwenye paragraph yangu. So nikibonyeza okay, automatically itaenda moja kwa moja kule kuwa kama bullets. So hicho ni kitu ambacho kinaitwa bullets. Lakini pia kuna kitu cha pili ambacho kinaitwa numbering ambacho na chenyewe kinafanya kazi kama bullets. Ukija hapa kwenye hii ya pili, hii ndio inaitwa numbering, inafanya kazi kama bullets. Hapa pia unaweza ukatengeneza bullets ambayo inahusiana na namba za kawaida, namba za Kirumi, lakini pia ABC zile herufi zikiwa zinamaanisha orodha pia. So cha kufanya ni kuselect sentence yako kama hivyo, tumeiselect hapa na kuja hapa, it means kwamba ita apply number. So ukibonyeza hapo ita apply number. Na kitu kingine ambacho ukifahamu, ukisha apply hivyo, the way utakavyokuwa unaongeza sentence ndo the way itavyokuwa unaongeza sentence kwenye sentence ya mwisho ambayo iko numbered, ndo the way itavyokuwa inaongeza namba, idadi ya namba ya zile bullets zako au numbering. So nikibonyeza enter hapo itaniambia namba 3. So here naweza nikaandika sentence nyingine, hamjambo. So utaona ina count kama hivyo. Nikibonyeza enter tena itaniambia namba 4. So mpaka pale ambapo wewe utakafanyaje utahitaji, yani mpaka mwisho ambapo wewe utahitaji wa namba. So hiyo ndio inaitwa numbering. So unakuja hapa kwenye hii ya pili baada ya bullets, then unachagua hivyo. Lakini pia sihitaji namba, nahitaji nirudi kwenye default setting au kwenye default kule mwanzo kabisa nilipoanza na sentence yangu. Utakuja hapa kwenye kitu kinachoitwa none, utabonyeza none. So ita automatically itarudi nyuma kule ambapo ulipotokea. Unashangaa kwamba kwa nini hizi sentences ziko hapa alafu iko nyuma. Ukumbuke kwamba kipindi tunaenda numbering tulikuwa tumeweka bullets, hatukuiondoa. That's why numbering imeondoka, lakini imeiacha sentence pale ilipoikuta. Ilikuta wapi? Ilikuta ina bullets, so ilikuwa ishasogea, so that's why iko hapo. Kwa hiyo sio tatizo hilo, usije ukawaza. So Hivi ndivyo unavyoweza ukafanya none kwa ajili ya kuondosha ile format ambayo wewe umeiweka ya numbering. Na pia kwenye numbering unaweza ukatengeneza numbering ya kwako. Unafanyaje? Unakuja kwenye define new numbering, ukibonyeza hapa inakuletea dialog hii ambayo wewe unaweza ukatengeneza numbering zako. So unaweza ukaja hapa ukaandaa namba yako, lakini pia unaweza ukaja hapa uka change sehemu direction, left, center, right, ni wewe. So there you can do anything. So ukibonyeza okay, automatically inaenda kule. Kama pale unaona tuliweka namba 1, so imekuja hapa imecount 1 2 3 4 5 6 4. So hivyo. Na unahitaji kuondoa ni vile vile tumeshaelekezana, unabonyeza none then inaondoa. So hapa imeondoa, na hapa nikija hapa nikibonyeza, nikisema hapa nibonyeze hapa nitoe, na maana inarudi kule ambapo ilipokuwa, itarudi kama hizo zingine. So hivyo. So kingine kinachoitwa ni change list, multi level list, sorry, ambacho kinafanya kazi kama numbering pia. So unafanyaje? Una select sentence yako, then unakuja kwenye multi level hapa, then unachagua nani muonekano wa sentence yako. So kuna hii ya kwanza ambayo inaanza na namba inapata ya ABC ndogo, ina maana ni sentence kuu na vitawi. Lakini pia kuna hii hapa inafuata na hizo ziko kwenye bracket ambazo zinakuwa na vitawi vingi. Lakini pia kuna hii ambayo inakuwa ni heading 1, heading 2, 3, 4, 5 mpaka 9. So ukizichagua automatically zinaenda kuanza kama hivi, na maana hiyo inakuwa ni heading 1, heading 2. Na hizi zinatokea mara nyingi kwenye ile tunaita preface kwenye kitabu. Mathalan panakuwa kuna ile orodha ya kwanza ambayo dibaji ambayo inakuwa inaelezea mtunzi na nini na nini na nini, lakini pia karatasi nyingine inakuwa inaelezea kitabu hichi kime contain vitu gani na vitu gani. So unaweza ukatumia vitu hivyo, unaweza ukatumia hiyo multi level list kwa ajili ya kutengeneza kitu kama hicho. So na hii pia ina sehemu ya none. Naweza nikawa nimetengeneza kwa mfano list kama hii, alafu baadaye nikasema none means kwamba sihitaji ile format, na maana cha kufanya ni kitu kimoja tu, utakuja hapa utarudi, utakuja hapa kwenye none, utabonyeza none, then itarudi pale pale ambapo ilipokuwa. So pia hapa kuna option ya wewe kudefine new multi level list ambayo utakuja hapa then utabonyeza define new multi level list, then utakuja hapa utaona wamekuwekea hii ni preview jinsi gani itakavyokuwa. Lakini pia hapa ni sehemu ambapo unaweza ukapick namba yako ambayo unahitaji ionekane kwenye sentence yako, kwenye paragraph yako. Lakini pia hapa unaweza ukaja ukapick aina ya namba ambayo unahitaji. Kuna namba hizo za Kiingereza, lakini pia kuna namba za Kiarabu, lakini pia kuna herufi za Kiarabu, lakini pia kuna namba za Kirumi ambazo unaweza ukazitumia. Lakini pia kuna 00 nyingi, lakini pia kuna picture unaweza ukazitumia kama nini, kama multi level list. So ukibonyeza okay, automatically inaenda kuadi kama hivyo. So kitu kingine kinachofuata ni decrease na increase, ambacho hii ni kwa ajili ya sentence yako kwenda kushoto au kwenda kulia. Yaani unahitaji labda kwa mfano hapo kuna habari, jina langu naitwa Khamis Kandy, natokea Tanzania, Dar es Salaam, Gongo la Mboto, haujambo, hamjambo. So hizi sentence mbili hizi mbili, kuanzia hii Gongo la Mboto na hii Khamis Kandy, nahitaji zitoke kushoto ziende kulia. So unachotakiwa kukifanya, na maana unakuja kubonyeza hii hapa increase indent, ambao una move your paragraph farther away from the margin. Yani kwamba unaiondoa kutoka pale ilipo, yani pale ambapo imetengenezwa uipeleke sehemu nyingine. So nikibonyeza hapa automatically itasogea. Unajiuliza kwa nini nimeanza kimsingi nitakiwa nibonyeze hii hapa, lakini kwa nini nimekuja kubonyeza hii? Kwa sababu sentence yangu mimi iko left. So siwezi kubonyeza iende left tena. Maana nitakiwa nibonyeze right. So usijali, nitakuelekeza na hii pia. So kwa hapo ilipo sentence yangu iko right, nimeitoa left nimepeka right. So nahitaji nirudishe left. So nitakuja nitabonyeza hii hapa ya hii nani indent hii. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutumia hii decrease na increase. So kitu kingine ambacho ni cha muhimu pia ambacho unahitajika ukijue ni hichi hapa. Kwa hichi Hichi kitu kazi yake ni kukuonyesha sehemu gani wewe ulibonyeza space au ulizoziacha wazi. Ukutumia tab, ulitumia space. Kuna hii button kubwa ndefu ambayo ipo kwenye keyboard yako, so inakuonyesha, na hii inadili na paragraph, so inakuonyesha kwamba hizo ni paragraph. That's why ukiangalia kwa makini kwenye kila nafasi ulioruka wewe nafasi kuna vinukta, kuna nukta alafu mwisho kuna alama ya P ambayo ndio hiyo. So hiyo inaweza ikakusaidia wakati ambapo unahitaji ukague sentence yako uone kwamba sehemu gani iliruka nafasi, sehemu gani ambapo sitaki kuruka nafasi na vitu kama hivyo. Sometime kwa mfano tubonyeze control hiyo, control Z, then tutoe hiyo, alafu hapa kwenye Khamis Kandi uliona kuna kinukta katikati. So nikiruka nafasi kama hivi, kwa mfano niruke nafasi nyingi tuone kitu gani kitatokea nikibonyeza ile P. So nikija hapa kwenye hii sentence, kwa mfano hizi sentence nizichague, then nikibonyeza P automatically imekuja kunionyesha kwamba hapa niliporuka mimi nafasi hapa kuna nukta nyingi. Hizo nukta zinamaanisha nini? Hizo nukta, kabla sijakuelezea hizo nukta, ina maana ukishajua, nikishakuelezea hii kwamba inamaanisha nini, ndio utakuwa unajua kwamba hizo nukta zinamaanisha kwamba hapa uliruka nafasi. So hicho ndio kitu ambacho unatakiwa ukijue kwamba au ujue hiyo P inafanya kazi gani. Lakini pia kitu kingine ambacho ni cha muhimu zaidi unatakiwa ukijua ni kitu ambacho kinaitwa alignment. Yaani kupangilia ile sentence yako katikati, pembeni, kushoto, kulia, hivyo. Yaani kujustify sentence yako. So cha kufanya, kwa mfano sentence yangu hii hapa imeanza na habari, imemalizia na ha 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 ha. So hapa iko mkono wa kushoto. So mimi nahitaji ikae katikati. Yaani hii habari isikae mkono wa kushoto pamoja na jina langu. Nataka habari ikae hapa katikati. Na hii ujambo ikae katikati kwa sababu ni ndogo, na hii ha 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 ikae katikati. So nikija hapa, hapa ni left, ni align left. So automatically ipo huko tayari. So mimi nahitaji ikae katikati, na maana nitakuja kubonyeza hii center. So nikibonyeza hapa utaona mabadiliko yako hapa. Habari ipo katikati, jina langu ipo katikati, natokea Tanzania ipo katikati, hamjambo ipo katikati, na hii ha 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 pia ipo katikati. Vile vile kwenye ukitaka ikae left utabonyeza hiyo ambayo ilikuwepo, lakini pia ukitaka ikae right utabonyeza hapo, itakuwa hapo. Lakini pia zina shortcut zake ambazo unaweza ukazitumia. Kwa mfano hii hapa ya hii ya nani ya left utabonyeza control L kwenye keyboard, lakini pia hii utabonyeza control E kwenye keyboard kwa ajili ya center, na hii ya right utabonyeza control nini, control R kwenye keyboard yako. Lakini pia kuna kitu kingine kinaitwa justify. Unakuja kujustify, inakuwa katikati, yani sijui nisemaje, huku hapa jazidi, huku hapa jazidi. So na hapo wamekuwekea nne. Kuna justify kama justify, sorry, lakini pia kuna justify medium, lakini pia kuna justify low, kuna justify high. So kwa mfano hapa tulipo, tukija hapa tukibonyeza hapa, sentence yetu tutaiona imekuwa kama vile ilivyokuwa mwanzo. Kwa nini? Kwa sababu sentence yetu tulivyoianza, tulianza kwa ikaanzia left na maneno yote yanakuwa yanaanza sawa. So nikija kwenye justify low, itakuwa iko vile vile mwanzo, kutokana labda na sentence yetu sio ndefu sana, yani maneno yake sio marefu sana. Tukija na hii pia imekataa, na hii pia hai imekataa. Lakini ukiwa na sentence nyingi ambazo ni mistari yake mirefu, utakuja ukiona hizo preview yake utaona kwamba sentence zinakuwa zinabadilika. Kama hiyo habari na jina langu itaingia mkono wa kushoto, itaingia mkono wa kulia kulingana na kule ambapo ulihitaji. Lakini pia kuna kitu kingine ambacho kinaitwa line and paragraph spacing. Kwa mfano baina hii ya jina la hii sentensi ya natokea Tanzania na jina langu Khamis Kandi, ukihitaji uziweke nafasi, yani nafasi zisifanane. Sasa hivi tunaona kuna default space ambayo ipo. Sasa mimi nahitaji hizi sentences zisiwe karibiane zote. Kwa mfano hii jina langu nahitaji iwe na space pamoja tofauti na jina langu. So nitakuja hapa naweza nikachagua default iliyopo hapa. Nafikiri mnaona hapa nani mabadiliko hapa. Kwa mfano nikija hapa mnaona mabadiliko hapa yalivyo, kwamba huku space za huku baina ya sentence ya juu na chini ni tofauti na space ambayo iliyopo hapa hamjambo na ninatokea Tanzania. Kuna utofauti mkubwa sana. So unaenda sehemu gani? Unakuja hapa kwenye spacing, Then unachagua ile ambayo unahitaji. Okay, so lakini pia hapa kwenye hii spacing unaweza ukaja ukatengeneza ya kwako. Na itengenezaje? Utakuja hapa kwenye line spacing options. So ukibonyeza hapa unaingia ndani huku, unaweza ukatengeneza ambayo unahitaji. Iliyopo hapa default after sentence na sentence ni 8. So unaweza ukazidisha, ukapunguza, ukazidisha, ni wewe. So ukija hapa, sorry, unaweza ukazidisha hapo, kwa mfano ukiweka 40, na hapo kwenye preview wamekuwekea kabisa, unaona kwamba 40 60 kwa mfano ikoje. Ukibonyeza okay hapo utaona, umeona 60 ilivyo, maana inakuwa ni bonge la gap. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukatengeneza space baina ya sentence na sentence. Kama nilivyokuambia, leo tunadili na sentence, jinsi ya kutengeneza sentence yani kwenye paragraph. So kama ndio unatazama video hii, hujachelewa, make sure una subscribe channel hii, lakini pia usisahau like, kucomment na kushare video hii kwa wengine ili waweze kufaidika kujua kuandika barua, kuandika ripoti, kuandika research na vitu kama hizo. Tuweze kusaidiana, Watanzania, Waswahili, West Africa, so tuweze kusaidiana katika vitu kama hivyo. Okay, so tunaendelea. Kitu kingine ambacho kinafuata ni shading. Jinsi gani unaweza ukaweka shading kwenye sentence yako. Kwa mfano sentence yetu hii hapa tunaichagua, tukija hapa kwenye V hii hapa kwenye shading, tukibonyeza hapa tutakutana kuna color nyingi, kuna rangi nyingi. So rangi yoyote utakuja kuchagua, ukibonyeza hapa inaenda kuongeza rangi huko moja kwa moja kwenye sentence yako. Na hii shading haiathiri sentence yako. Unaweza sentence yako ikawa nyekundu na shading yako ukaweka rangi yoyote, na au sentence yako ikawa ina rangi nyeusi, I mean font yako, na ukaweka shading isibadilishe rangi, unless ukiweka kwa mfano kama hiyo rangi ambayo nimeiweka hapo ya shading, alafu nikaja kwenye sentence hiyo nikaweka the same color ya hiyo rangi ambayo mimi nimeweka, lazima tu ita affect sentence yangu. Kwa mfano tutafute exactly color, ndio hiyo, lazima i affect. Kwa sababu gani? Kwa sababu nimechagua font the same color na shading, so rangi lazima ziingiliane na huwezi kuona kitu. So cha kuzingatia zaidi unapokuwa unaweka shading, hakikisha kwamba unaweka rangi different na ile rangi ambayo ipo kwenye sentence. Hiyo itakusaidia sentence yako kuonekana. So usije ukaweka shading color nyeusi alafu na rangi nyeusi, so itakuwa kidogo hai make sense. Okay, hiyo ni shading, lakini pia kwenye shading hapa unaweza ukaja ukaongeza more color. Umekuletea kibox cha color hapa ambapo unaweza ukachagua color ambayo unahitaji, na ikaenda automatically kule kwenye standard na ukaikuta kwenye standard kule. So hapo unaweza uka customize color yako, kuna RGB lakini pia kuna HSL, unaweza ukachagua rangi ambayo wewe unahitaji. So ukibonyeza okay, automatically inaenda ku add moja kwa moja. Lakini pia kitu kingine ambacho unatakiwa kukijua kwamba sentence yako unavyoichagua, I mean kwamba kitu kingine ambacho unatakiwa kujua kwamba hii shading inaenda kuweka mstari mzima, ni tofauti na highlight ambayo tumeisoma huko nyuma. So ukaangalia video zilizopita, uende ukasome highlight, then uje utofautishe highlight na shading. Kwa kugusia tu utofauti wa, tumeona shading jinsi ilivyo. Highlight yenyewe kazi yake, highlight yenyewe kazi yake inakuja kuweka highlight nyuma ya maneno, lakini haihusiki na mstari mzima. Inaweka highlight pale ambapo wewe ulipochagua wewe. Ama shading yenyewe inaenda kushade sentence nzima. Kwa mfano control Z. Hizi paragraph ziko ngapi? Tuseme mbili. Nimezichagua hizo. Mimi nimechagua hizi sentence. Huku pembeni huku sijachagua. Lakini nikija kwenye shading nikibonyeza hapo shading, utaona imetia color hadi sehemu ambayo mimi sijaichagua. Kwa nini? Ndio kile kitu nilichokuwa nakwambia, utofauti wa shading na highlight. Highlight inatia background color kwenye font yako ile sehemu ambayo wewe uliichagua. Ama shading yenyewe inatia sehemu nzima, yani upande ule ule wa zile sentence, lakini kuanzia mwanzo wa sentence mpaka kule ambapo ilitakiwa ishie, hata kama ni fupi, kule ilipotakiwa ishie. Kwa mfano, nafikiri mfano wake mmeshaona hapo hiyo rangi ambayo nimeiweka.
Lakini pia sentensi zikiwa zimechaguliwa hizo hizo, tuje kwenye highlight. Ukibonyeza highlight hapa utaona highlight imefanya highlight kule ambapo wewe ulipochagua tu. So huo ndio utofauti wa highlight na shading kwenye Microsoft Word. So kuna kitu kingine ambacho kinaitwa borders, ambapo hapa utakutana na box, utabonyeza hapo, then utakuja kuona vitu kama hivyo. Borders ni nini? Ni ile mistari ya nje. Kuna tofauti kati ya borders na outlines na stroke. Borders hizi ni zinaweka borders kwenye sentence yako. Kwa mfano unaweza kuwa umeandika mistari hiyo 10, ukiselect hiyo mistari 10, ukienda pale kwenye borders, ina maana inagawa vile vile kulingana na mistari. Kwa mfano kama hapo unaona habari iko peke yake, jina langu liko peke yake, ujambo, ha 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 ha, habari habari hivyo. So iko hivyo. So unaweza ukaitumia hii. Wakati gani unaitumia hii? Labda pale ambapo unahitaji uorodheshe nani, kwa mfano ngoja nifanye kitu positive sana hapa ambacho kitakusaidia wewe kuielewa vizuri hii border. Okay, ngoja tufanye kitu hapa. Kwa mfano tuandike maembe, maembe, tuweke nafasi. So maembe, tuandike machungwa, machungwa, tuweke nafasi. Sorry, nataka niongeze speed ya fan ya laptop yangu, naona kama joto linazidi. Machungwa, then tuandika maepo, kwa nafasi nitaandika maepo, maepo, matofaha. Alafu then hizi sentensi hizi tatu hizi mimi nitazichagua, then nitakuja kwenye numbering tumesoma leo, then nitachukua numbering yangu hiyo. Nimezichagua hapo, nishazitia numbering, then nitakuja kwenye border, then nitachagua border ambayo mimi nahitaji. Nahitaji all borders. So nikichagua hivyo namna hiyo utaona. So nafikiri mmeshakutana na kitu kama hicho kwenye barua. Ni kitu ambacho kinatumika sana kuonyesha orodha, lakini orodha za kipekee na vitu kama hizo. So kwa leo nafikiri tumemaliza somo letu la paragraph. Na hii ni video ya tatu. Tukutane tena kwenye video ya nne ambapo tutakuja kuzungumzia styles, editing pamoja na insert. So somo linalofuata tutazungumzia styles, lakini pia tutasoma na insert. Insert inafanya kazi gani, lakini ina vitu gani ambavyo ni amazing mtu anatakiwa avijue, mwandishi wa barua lazima avijue. Tutakuja kuvisoma kwenye video yetu ya nne. So kama ndio unatazama video hii, rudi nyuma, anza mwanzo ujue. Lakini pia kama video za nyuma hujazitazama, rudi nyuma kabisa, utakutana na video zetu, then tazama video zetu au bonyeza link hii hapa kwenda kuangalia video zetu mbele za nyuma ambazo zimetangulia. Utajifunza vitu vingi kuhusiana na Microsoft Word, na tukutane tena kwenye video ya nne inshallah. Till next time, thank you.